Mwaka jana, mwezi wa 10 mwaka jana, nilifanya uzinduzi wa kampeni ambayo tuliipa jina la Usipime Nguvu ya Maji. Na madhumuni ya kampeni ile ilikuwa ni kutoa tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa Tanzania na wale wote ambao wangepata nafasi ya kuweza kuona ujumbe ambao tumeutayarisha wa kutoa tahadhari kujikinga dhidi ya madhara yanayotokana na mafuriko. Mnafahamu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumekuwa na changamoto ya mafuriko, na tunafahamu kwamba serikali imekuwa inafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba inaondoa athari za mafuriko, kwa sababu unapozungumzia mafuriko unazungumzia athari na maangamizi kwa wananchi pamoja na mali zao. Serikali katika mkoa wa Dar es Salaam imefanya juhudi mbalimbali. Juhudi hizo zikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba inajenga mito, tunasema river training. Mnaona kuna jitihada kubwa zimefanywa katika ujenzi wa mto Ng'ombe na mito mingine ambapo serikali imejenga kingo za mito pamoja na kuongeza kina cha mito, lakini pamoja na hayo imeweza kujenga madaraja ili kuruhusu maji kupita. Kwa hiyo maeneo mengi ambapo tulikuwa tunapata changamoto, kwanza mito ile inafurika, alafu mito ile inakula kingo za maji, yanakula kingo za mito, mito inaongezeka na mafuriko yanaenda kuathiri makazi ya wananchi. Sasa hivi kwa kweli, na nyinyi mashuhuda, mnaona hata mvua zinazoendelea sehemu nyingi athari ile imepungua. Mkiangalia maeneo ya Temeke, lakini mkiangalia hata sasa katika maeneo yale ya Ulongoni ambapo tunatengeneza madaraja ya Ulongoni A and B, mtaona kwamba tunajenga madaraja, lakini kuna kazi kubwa sana ya kujenga kingo za mito. Lakini mtaona vile vile hata katika eneo letu la Jangwani kazi inaendelea ya kuchimba, kuongeza kina cha mto, kutoa udongo ule pamoja na kuweza kujenga kingo za mito. Kwa hiyo yote hizi ni jitihada ambazo serikali inafanya kwa ajili ya kuondoa mafuriko. Lakini lingine mtaona kwamba hata barabara ambazo zinajengwa sasa hivi tunatengeneza zinakuwa zina mitaro ya ndani, mitaro ya chini, ambapo unaweza ukasimama ukatembea ili uweze kuhakikisha kwamba maji inapitisha maji mengi na yanakwenda baharini. Lakini ujenzi wa barabara ambazo tunajenga sasa hivi, utaona barabara nyingi zimejengwa na TANROADS, zimejengwa na TARURA, zinajengwa chini ya mradi wa DMDP, zinakuwa na mitaro pembeni. Yote hii inasaidia kuhakikisha kwamba maji yanaondoka maeneo yasiyotakiwa. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa inafanyika. Sasa pamoja na jitihada hizo, bado tuna changamoto ambazo tunaziona. Changamoto ambazo tunaziona ni pamoja na wananchi, na nitoe rai wananchi na sisi tufanye wajibu wetu, ikiwa ni pamoja na kutotupa taka katika mitaro ile ili maji yaweze kwenda vizuri. Lakini wakati serikali inaendelea na jitihada hizo na mvua zinaponyesha, madhara yanatokea. Utakuta sehemu nyingine maji yanajaa, na maji yale yanawezekana yakawa yametuama, au maji yale yanaweza kuwa yanakwenda kwa kasi. Sasa mara nyingi wananchi unaweza kuona maji yametuama, kumbe pale tayari kuna shimo, au ukaona maji mafuriko na maji yanaenda kwa kasi, mwananchi akataka kupita bila kujua athari zake na matokeo yake akapelekwa na maji. Kwa hiyo tumeona sisi kwamba kwa sababu Dar es Salaam inapotokea mvua mafuriko bado tunapata, tumeona ni vizuri zaidi tukawa na kampeni ya kuelimisha ambayo ni endelevu, kwa sababu utaratibu wakati mvua zinanyesha alafu ndio mamlaka mkuu wa mkoa anawaita waandishi wa habari, anaongea kuambia wananchi, chukueni tahadhari, ondokeni mabondeni, msipite katika maji ambayo yanaenda kwa mkondo wa kasi. Tunaona hiyo haina tija sana. Ni vizuri tukatoa elimu Kwa wananchi ambao ni elimu endelevu. Tukatayarisha mada, tukatayarisha material, tukatayarisha ujumbe ambao utakuwa ni endelevu. Wananchi wetu wapate muda wote, watoto wetu wapate muda wote, ili tuchukue tahadhari. Kwa hiyo tulifanya jitihada hiyo kwa kutayarisha material hizo, tukatayarisha katika njia ya flash, tukatayarisha katika njia ya vipeperushi, na tukaita kampeni hiyo Usipime Nguvu ya Maji. Unapoona mvua imenyesha, kuna maji yanaenda kwa kasi, usijaribu kuvuka, aidha kwa kutumia chombo cha moto kama gari au kwa kutumia pikipiki au kupita na baskeli, kwa sababu hujui nguvu ya maji ile. Unakwenda unadhani ni salama, lakini matokeo yake maji yanakuchukua. Watoto na wananchi, tunapotaka kuvuka sehemu ambazo kuna mito imejaa maji, basi ukiona maji yale mafuriko, maji yanaenda kwa kasi, tunashauri usipite. Ukipita unaweza kupata bahati mbaya ukazidiwa na nguvu ya maji ikakuchukua, na madhara yake ni kifo. Kwa hiyo tumetayarisha katika vipeperushi, tulitayarisha katika hizi flash. Mwaka jana mwezi wa 10 nilifanya uzinduzi, na lakini kutokana na matukio ambayo yameipata nchi yetu, tulikuwa tuna changamoto ya uchaguzi na matukio mengine, tukadhani kwamba ni vizuri sasa tukaongeza nguvu ya kampeni hii, tukawatumia nyinyi, tutawapa hizi flash, tuwaombe mtusaidie katika vyombo vyenu vya habari, tuwe tunatoa mara kwa mara ili kuwatahadharisha watu. Tumeweka kama katika njia ya vikaragosi ikionyesha kuna maelezo pale, lakini tukionyesha na kama picha inavyoonyesha athari katika kila athari ambazo tunatarajia zinaweza zikatokea kutokana na kudharau nguvu ya maji. Tunafanya hivyo, kampeni yetu hii tulifanya hivyo, tunagawa katika mashule, tutaomba vile vile katika taasisi zote ambazo wanakuwa na labda na TV pale wanaelimisha, ni flash tu unaweka kila wakati inaonekana, na inapotokea tukaona mamlaka ya hali ya hewa inatupa utabiri wa mvua kubwa, basi tufanye hivyo.